Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao ndio mara kwanza wanapita katika chaneli yetu hii, basi wasiache kusubscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukiileta wewe unakuwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo. Mada yetu leo inasema jinsi ya kuswali sala ya maombi au namna ya kuswali sala ya maombi. Ndio darasa la leo. Tunakwenda kuelekeza jambo adhimu, jambo kubwa ambalo kwamba mara kwa mara huwa tunasema swali kwanza salatul haja, alafu baada hapo ndio upeleke maombi yako hayo. Sasa leo nataka tuelekeze namna ya kuiswali hiyo salatul haja au swala ya maombi. Je, unaiswaliji? Ndio twende sambamba, tuwe hadhiri inshallah kuanzia mwanzo mpaka mwisho upate faida katika mada hii ya leo biidhnillahi taala. Hatua kwanza utaanza kutawadha udhu kwanza. Nafikiri udhu watu wengi tunaufahamu, wengi tunafahamu, kwa maana utaosha viganja vyako vya mkono hii mara tatu. Baada ya hapo utasukutua mara tatu. Baada ya kusukutua utaosha uso wako huu mara tatu. Ukishaosha uso wako mara tatu, utakuja kuosha mkono huu wa kulia mara tatu, na utaosha mkono wako huu wa kushoto mara tatu. Ukimaliza kuosha mkono wako wa kushoto mara tatu, basi utatia maji kichwani, baadhi ya kichwa, na baada ya hapo inshallah utaosha masikio yako haya mara tatu, na baada ya hapo mguu wa kulia mara tatu na mguu wa kushoto mara tatu. Hapo udhu wako unakuwa tayari umekamilika. Ukishaingia sasa kwenye msala wako pale ndani, na swala hii Muislamu jitahidi sana ifanye sana usiku sana, kwenye saa 7, saa 8, lakini ukipata kuanzia saa 9 kwenda saa 10 ni bora zaidi. Unaweza ukaswali hata saa 3, saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 5 usiku, sio mbaya, saa 6 usiku, lakini ukipata saa 9 kwenda mbele inakuwa ni nzuri zaidi. Utakaa katika msala wako pale. Baada ya kukaa utahirimia, utafanya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukishafika hapo kwenye Allahu Akbar, utaanza na dua ya kufungulia swala. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhanallah bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ukimaliza kusoma dua hiyo, unakuja kusoma Suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka wala dhalin. Ukimaliza pale wala dhalin, utakwenda kusoma Suratul Kafirun. Suratu Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ndio hiyo Kafirun. Baada ya hapo utakwenda zako kurukuu. Hapa utakwenda kurukuu hivi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi Subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu. Baada ya hapo utaitidadi hapa sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Baada ya hapo utakwenda lako kusujudu pale chini, au utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la mara tatu. Baada hapo utakaa kikazi kidogo baina ya sijida mbili, tunakifahamu kile kikazi kile, rabbi ghfirli warhamni wajburni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Baada hapo utasujudu tena. Baada ya kusujudu utasema ile subhana rabbiyal a'la bihamdi mara tatu, afu utasimama tena juu. Ukifika tena hapa juu utasema tena alhamdu. Baada ya kusoma alhamdu utasoma na qul huwallahu ahad. Ukimaliza qul huwallahu ahad utakwenda tena kurukuu hapa subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu. Utakuja utaitidadi hapa sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, unaweza ukaishia hapo. Baada hapo utakwenda tena kusujudu pale chini ambaye ni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Utakaa kikazi chako kidogo, utasujudu tena. Ukimaliza hapo utakuja kukaa tahiyatu. Sasa utasoma tahiyatu yako ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. At-tahiyat al-barakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la, na kuendelea mpaka kuja kumswalia Mtume. Baada hapo utatoa salam, salamu alaikum wa rahmatullah kulia, alafu assalamu alaikum wa rahmatullahi kushoto. Pale pale ulipokaa pale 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 ulipokaa, baada ya kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Tasoma zile subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Ukimaliza hapo utaisoma dua hii mara tatu tatu. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Ukimaliza kusoma dua hii mara tatu tatu utakwenda kusujudu pale chini. Sasa sijida hii inakuwa iko nje ya swala, kwa hiyo unaruhusiwa kuzungumza kwa lugha yoyote. Utakwenda kusujudu pale chini. Utaposujudu utaanza kusema baada ya kumaliza ile subhana rabbil ala, alafu utasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Hii kwa uchache ilete angalau hata mara 10. Hata mara ngapi? Mara 10. Ukimaliza mara 10 sasa pale mwambie Mwenyezi Mungu haja yako pale sasa kwenye ile sijida. Yaani sijida hii iko nje ile swala yako. Ushatoa salamu tayari, baada ya kutoa salamu ushasoma zile Allahumma anta salam wa minka salam. Ushasoma nani zile hiyo dua ya Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Kwa maana hii dua kila kipande unakirudia mara tatu. Baada ya hapo ndio unakwenda kusujudu pale chini. Hii iko nje ya swala, lakini unasujudu. Baada ya kusujudu ndio utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, angalau mara 10 neno hili liseme. Ukimaliza mara 10 hilo ndio utamwambia Mwenyezi Mungu majambo yako kwa lugha yoyote. Kama unafahamu Kiarabu utaomba kwa Kiarabu, la ufahamu Kiarabu unafahamu Kidigo utaomba kwa Kidigo, unafahamu Kibondei utaomba kwa Kibondei, ama kwa Kisambaa utaomba Kisambaa, ama sijui kwa Kizigua utaomba Kizigua chako. Utamwambia Mwenyezi Mungu yale unayohitaji pale pale pale. Yaani mwambie yale yote yanayokusumbua, hata kama utachukua nusu saa, chukua tu nusu saa, mwambie. Ukimaliza pale utakaa, baada ya kukaa hapo ndo utakuwa umemaliza hiyo swala yako alhaja. Kwa hiyo hivi unaweza ukaswali salatul haja kwa mtindo huu biidhnillahi taala inshallah. Ni swala maalum ya maombi, ni swala maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu haja yako, kumwomba Mwenyezi Mungu lile ambalo kwamba wewe unalihitaji. Hii ndio namna ya kuiswali swala hiyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kingine kijacho cha adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.